Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria sasa anamtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe atekeleze tishio lake la kuwafurusha makundi yanayohusika katika ufisadi katika wizara ya afya. Mbunge huyo sasa amelalamikia utoaji wa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya kampuni ya ugonjwa COVID-19 kwa kampuni moja ambayo itagharimu serikali shillingi bilioni 7 bila kuzingatia utaratibu wa utoaji zabuni. Janga la korona ambalo limeifanya serikali kuchukua hatua za kuwalinda raia wake limeibua mjadala kuhusu jinsi serikali inavyotumia bajeti yake kukabiliana na virusi vya COVID-19. La hivi punde kuangaziwa ni utoaji wa zabuni ya ununuzi wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi kwa kampuni moja ambayo kulingana na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria imetolewa kwa njia isiyo halali. Kuria sasa ametoa wito kwa waziri wa afya ailainishe wizara yake.
Waziri Mutahi Kagwe sio siasa anacheza akizunguka Kenya mzima, na alituambia ya kwamba atafagia wakora wote katika Afya House. Aanze hapo, aache kuzunguka counties kufanya siasa. Kwanza angalie hiyo sakata ya 7 billion ambayo tunasikia imepewa Gladys Wanga na Junet Mohamed.
Haya yanajiri huku viongozi kadhaa wa kaunti ya Kilifi wakikosoa pendekezo la utaratibu wa ugavi wa mapato kwa kaunti, wakisema utazidhulumu kaunti za maeneo ya Pwani. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo na mbunge wa eneo la Malindi Aisha Jumwa, viongozi hao wanasema iwapo utaratibu huo utapitishwa, eneo la Pwani litapoteza shillingi bilioni 8, ambapo kaunti ya Kilifi na Kwale zitapoteza shillingi bilioni 1 kila kaunti.
Imekuwaje sasa Kilifi mnasema tupoteze bilioni 1.2, alafu watu kama Mandera ambao hata barabara hakuna, hospitali hakuna, university hakuna, maskuli ya kitaifa national schools hakuna, munawapokonya 2 billion. Kaunti ya Kwale inapoteza bilioni 1.1. Kaunti ya Mombasa inapoteza 900, karibu bilioni nzima.
Na mimi kama mnavyonijua tayari watu wanasema mimi ni muasi, mimi ni rebel katika chama cha ODM kwa sababu ya kusimama na ukweli. Formula ambayo inatumika, kaunti zote za Pwani zinaenda kupoteza takriban bilioni 8.
Utaratibu huo mpya unataka viwango vya pesa zitakazogawiwa kila kaunti vilingane na idadi ya watu, ambapo kaunti zilizo na idadi ndogo ya watu zitapokea hela chache. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.